Hapa umechora, unaweza chora jina la nani?
Jina langu. Yeah.
Wewe ni mtu kusafiri, si ndio?
Kabisa.
Ikitokea umesafiri nje ya Kenya, wasanii wawili ambao unawamiss sana.
Mi napenda Guardian Angel. Napenda wasanii wote, lakini yule mwenye mi huongea na yeye sana na si hutangamana vizuri ni Guardian Angel. Yeah.
Okay. Kuna wasanii watatu. Imetokea simu yako imejaa. Kuna Hope Kid, kuna Masterpiece na wacha tuseme Guardian Angel. Na simu yako inajaa, lazima utoe picha moja kwa watu watatu, utamtoa nani?
Wa, hiyo ni swali ngumu. Hiyo ni swali ngumu kaka. Wa, sioni, sioni.
Kwa
Ai, sijui. Sidhani naweza. Maybe hiyo situation ikikuja, lakini ai, sioni.
Amen.
Sioni nikidelete any of them.
Okay. Ni msanii mgani wa kiume ungetaka kutoka naye nje mka hang out mkakunywa juice naye?
Kuna msanii anaitwa Mashmwana, sijui kama unamjua.
Amjui.
Mashmwana napenda roho yake sana. Ni kijana ambaye ako humble, as in ako down to earth. Napenda pia wasanii ambao wanakuja sahii. Kuna msanii ambaye anaitwa Zack. Kuna wasanii wengi sana sana wale chipukizi ambao wanakuja sahii ndo mi naweza taka at least tupate time nao.
Okay.
Yeah.
Everyone ni ngoma ambayo naona inafanya poa na pia watu wanaikubali. Inspiration ilikuwaje ukaamua uimbe kitofauti? Juu naona pia mavazi iko tofauti, utunzi wa pia uko tofauti kulingana na hizo zingine umezofanya.
Hii wimbo nilipata hii wimbo kuandika hii wimbo time yenye unaona sasa hivi venye vitu zinaendelea kwa nchi zingine, kuna magonjwa ambayo yanatokea yenye hata hayaeleweki, kuna vita kila mahali, watu wanakufa kila siku, watu wanajiua, kuna wanabii wenye si wa ukweli wanatokea, unaona. Hizi ni nyakati za mwisho. Na niliandika hii wimbo tu ndo nikumbushe watu, jua kama huna Mungu kuna vitu zenye hutapata. Hautapata ufalme wa mbinguni, hautaweza kumuona Mungu. Na kama unafanya vitu mzuri lakini haupatani na Mungu, hamna relationship na Mungu, pia ukienda mbinguni atakwambia hakujui, because you are, ulikuwa unalisha watu, ulikuwa unasaidia watu, lakini hauna relationship na Mungu. So inspiration ilitoka from the book of Matthew chapter 7 verse 21 to 23, ambapo inasema si kila mtu anayeita jina la Baba ataingia kwa ufalme wake. So mi nilikuwa tunataka kukumbusha watu, if you're not born again, get born again, have God in your heart, do good as you have God in your heart. Yeah.
Okay. Hiyo noma sana.
Hey, kabisa.
Mwaka mpya, si ndio? Mipango?
Mipango ni kutoa mziki mpya back to back, na pia kufanya kazi na wasanii wengine, hiyo ndo cha muhimu. Na pia kuleta watu wengi kwa ufalme wa mbinguni, na wajue Mungu ni nani, wakuwe na relationship na Mungu, na wajue tu kwa kila kitu wanapitia. Cause mi hupenda kusema mi hufightia wasee wenye hawana msee wa kuwafightia ama hawana hopes na life. Mi sasa ndio nimetumwa kwa watu kama hao. So mi hupenda kuongea na watu kama hao na kurelate nao na kuambia God has a good plan for you.